Usafiri alikuwa hana. Sasa nimekuja nyumbani kujiandaa nimpitie ili twende kanisani. Nimempitia nikafika nikakuta wanapigizana kelele na mke wake. Mke wake anasema mtoto ana nini, anafanya nini, anaumwa. Kwa hiyo yeye hawezi kwenda ibada. Sasa akaniambia, kiongozi mwenzangu, hebu naomba unisaidie. Huyu mama anasema kwamba mtoto anaumwa. Kwa hiyo kwa sababu mtoto anaumwa hawezi kwenda ibada. Na akasema na sisi tunajifunza kwamba shetani ndo anayefanya nini? Anayetuzuia. Kwa hiyo leo mwanangu kawa shetani. Amen. Akamwambia mke wake, kwa hiyo sasa kama mtoto kawa shetani hafe ili uende. Amen.
Amen.
Sasa yani yeye alichokuwa anataka ni kwamba yule mama aende kanisani. Mama lakini asema mtoto anaumwa, mimi siwezi kufanya nini? Kwa hiyo mtoto kawa shetani. Kwa hiyo wakati mwingine kumbe tunaweza tukasababisha mtoto akapigwa kwa sababu sio kisingizio. Kwa hiyo mtoto asipokuwepo utaenda maombi, utaenda kanisani, utaenda mkesha. Kwa hiyo afe. Hebu sema Mungu atusaidie.
Mungu atusaidie.
Lakini nataka nikwambie, sisi katika maisha tunayoishi, mimi leo naweza nikazuiwa na mtoto, naweza nikazuiwa na mke, nikazuiwa na mme, lakini kuna mwingine hata pamoja na kuzuiwa, yani anahudhuria ibada. Amen.
Amen.
Tunaelewana? Sasa ndo watu ambao tutakuja kusimama nao.
Amen.
Ndio maana mimi huwa nasema siku ya mwisho tutakuja kuhukumiana sisi kwa sisi. Yesu kakaa kwenye kiti chake cha enzi, tunahukumiana sisi kwa sisi. Watu watasema bwana, mimi mtoto nilikuwa anashindwa kwenda kwa sababu ya mtoto. Anaitwa mtu ambaye alikuwa na mtoto na yeye anamsumbua, lakini alikuwa anaenda. Sasa wewe utasemaje? Au mimi nitasemaje? Kinachobakia ni mkamateni, mtupeni katika giza la nje basi. Maanake huwezi kubisha. Amen.
Amen.
Kile kitu ambacho mimi sikiwezi, kuna mwingine anakiweza. Unaelewana? Ndio maana inatakiwa tupambane.
Amen.
Yaani wewe kile kitu ambacho ukiwezi, mwambie Mungu nisaidie na mimi nataka nifikie hapa. Mimi nisiwe 99%, nisiwe 90%, lakini na mimi nataka niwe 100. Kama wengine walikufa kwa ajili ya Yesu, na mimi basi nife kwa ajili ya Yesu. Amen.
Amen.
Hebu mgeukie mwenzako mwambie kweli utaweza kufa kwa ajili ya Yesu. Amen.
Amen.
Lakini kinachotakiwa ndugu yangu, hebu shindana. Kweli tunakutana na dhiki, kweli tunakutana na vita, kuna mambo magumu tunakutana nayo, lakini hayo yasifanye moyo wako ukaugua ikafika mahali siendi ibada mimi. Yaani vita ninayokutana nayo jamani ni kubwa. Mungu anataka upambane hapo hapo, upambane hata uweze kushinda. Amen.
Amen.
Utapambana leo.
Amen.
Utapambana leo. Bwana atutie nguvu. Amen. Amen. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Basi muda huu sasa tutaenda kumsifu Bwana. Amen.
Amen.
Na tunaposema kusifu, ndugu zangu, tunapiga makofi kwa bidii. Amen.
Amen.
Tunapiga makofi kwa bidii, tunamsifu Mungu wetu.
Kwa bidii.
Amen.
Amen.
Basi pale tulipo tusimame. Piga makofi. Ongeza makofi. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo namtukuza yeye. Mema, ndio maana leo. Oh, ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo namtukuza yeye. Huyu ndio maana leo. Oh, ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo namtukuza yeye.
Ndio maana leo, ndio maana leo, ndio maana leo, oh, ndio maana leo, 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 ndio maana leo. Piga makofi kwa bidii. Twende. Punga kwa Yesu. Ndio. Punga. Twende namna hii. Namna hii kwa Yesu. Ehe. 1, 2, 3, twende. Makofi na vigelegele. Ehe, twende. Twende. Tena. Ehe. Tena. Kwa nguvu. Ehe. Tena. Bado. Ehe. Hebu rudia tena. Ehe. Piga piga. Ndio. Ehe, tena. Tena. Ndio. Ehe. Twende. Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Wako, na sasa ninasema wewe mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Wewe, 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 nasema wewe, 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 naimba wewe, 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 nasema wewe, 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 oh, wewe, wewe, wewe. Piga, piga makofi. Hebu piga kwa Yesu. Twende. Piga legele kwa Yesu. Piga kwa bidii. 1, 2, Moja, mbili, tatu, twende! Makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya! Basi pale uliposhika kitabu chako cha tenzi, shika kitabu cha tenzi na tutaimba wimbo namba 11. Namba 11.
Hawezi mwingine kunifaa.
Yesu,
Yesu nakuhitaji, hivyo kila saa niwezeshe Mwokozi nakujia.